Chini na sisi turatibu mahali ambapo tulienda tukaweka station kwa ajili ya kuangalia nini kinaendelea. Watu wamepigwa sana. Ukienda kwa mfano bwana fedha wetu Tito ni wa kumweka kwenye maombi kabisa, alikuwa hawezi hata kugeuka, pigwa marungu ya uti wa mgongo. Makamu mwenyekiti ameumizwa sana, naibu katibu mkuu na viongozi wengine mbalimbali na watu mbalimbali wengi wameumizwa sana, na tuna uhakika hii namba itaongezeka. Lakini hatari zaidi ni kwamba tukiwa pale mochwari, pale emergency, wale wauguzi walitoa ushirikiano sana, wakasema hawa niliowapokea wanaendelea vizuri, lakini kuna mmoja amepelekwa mochwari. Tulipofika pale mochwari walisema tunamaliza uandikishaji, tukasema tutasubiri mkishamweka kwenye friji sisi tuje tumtambue. Hiyo ilikuwa ni kauli ngumu sana kwao. Walianza kupiga piga simu polisi, baadaye gari lilirudishwa reverse mpaka mlango wa mochwari. Tukaomba kusaidia kubeba mwili, wakakataa. Lakini baadaye nafikiri ni inspector yule alikuwa in charge wa ile gari akasema ngoja, akaja alipokuja tukatoa maelekezo, wakaingia kwenye gari wakafunika, wala maiti haikushuka, wakaondoka na maiti. Sasa tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba angekuwa ni mtu ambaye amekutwa katika mazingira ya vifo vya kawaida, polisi hawakupaswa kuondoka na maiti ambayo ilikuwa imeshafika mochwari. Na walikuwa wamesha register, na wakati wana register watu wetu pale walikuwa wanang'ang'ania kwenda kumuona kwenye gari. Nafikiri Mheshimiwa Mbilinyi akasema kwa vile wanamregister huyu, subiri wamalize, wakimweka mochwari wataondoka, alafu tutamwangalia mtu wetu. Sasa registration, na yule bwana ambaye alikuwa na mortuary attendant yule alipotuona naye alianza kupata mashaka, kwa sababu aliporudi pale mlangoni nilisikia anawaambia kwamba huyu mtu nini kimemuua? Niambieni ukweli, huyu mtu nini kimemuua? Nafikiri lile swali pia lilikuwa gumu kwa polisi, na polisi nafikiri walicommunicate na authority za juu, ndo wakaamua kuondoka na ile maiti ambayo ilikuwa imeshafika. Mkiangalia kwenye Twitter yangu ama picha ambazo zimerushwa mbalimbali kwenye mtandao, tulikuwa kwenye mlango wa moto na pale kulikuwa na watu wengine wengi wamekuja kuchukua miili yao. Kwa kukawa kidogo kuna taharuki kidogo, watu wanaangalia nini kimeendelea, na sisi tunafahamika, watu wakawa wanajua hao ni Chadema watakuwa wameumizwa leo. Sasa mimi nimwambie Rais Samia